Imagine, Honorable Speaker, a school on 5 acres. It is not a national school. It is a county school. Ilipata mean score ya 8.6 katika matokeo ya mwaka jana. A school on 5 acres. And the only two schools I visited when the results came up, it was this school na shule ingine huko ambayo ilikuwa imeperform pia vizuri vizuri sana. So this school is not just named after a great son of the soil, but is a good performing school. Na vile huwa wanasema chanda chema huvishwa pete. For the school to perform that well, it requires the cooperation of the parents, the teaching fraternity, and the students. So, Honorable Speaker, our chief guest today, on behalf of the entire Kanduyi constituency, we want to say a big thank you to Cardinal Otunga Girls High School for raising our name high on the academics map of this particular country. Na vile nilivyosema bunge, na tumeweka agenda ya masomo mbele, mimi I want to commit myself. Sisi kama ofisi ya mbunge, in this next coming financial year, we are going to commit 10 million shillings to uplift Cardinal Otunga Girls. Na vile ulivyosikia mgeni wa heshima, vile mwalimu mkuu alivyosema, alisema science complex, akasema dormitory, akasema pia na shamba. Lakini vile tulivyoona kulingia kwa hiyo ofisi yake administration block, hakuna ofisi hapo. How I wish that we could also commit ourselves in the spirit of friendship. We do an administration block for this particular school so that we can really be able to move on. Sisi as a team, I remember when we were doing bursaries, we committed 450 million shillings towards payment of bursaries kwa wanafunzi katika hii shule. I also personally from my own pocket, kuna wanafunzi 50 ambao wanalipia fees hapa katika hii shule because I know education is the ultimate levelizer. Sasa wanafunzi nawaambia kwamba it is not the school that makes people. When I tell you some of the schools I went to, you might not believe it. But it is you who carry the flag of Cardinal Otunga Girls, and we pray that this time round, the flag will go even higher. Kwa walimu pia mimi sitawaacha nyuma, tutaonana nyuma ya tent kidogo because hatutaki muingilie 50K ya wanafunzi ili tuweze kusonga mbele. Kwa wazazi wetu, I want to encourage you tuamke, tusukume wanafunzi. I want to speak. I was here on the board of this school some time back when I was a young lawyer and working in the speaker's office. Tusukume shule, tusukume hawa wanafunzi, tukue karibu sana na walimu. Usingojee matokeo yatokee mabaya sana ndio ukuje kusukuma. Be closer to the administration so that we can be able to move up this school. Mimi nataka kuwa encourage sana, sacrifice, sacrifice to ensure watoto hawa wanabaki shule. Usicomplain tu ati mwalimu anafukuza watoto. Usiseme masomo Kenya ni ya bure, mnanisumbua. Tuweze kushikana sisi wote pamoja because government cannot do everything else. Ya tatu ni kuomba serikali kabisa. I know hao walimu wakuu, hata mwalimu mkuu amenyamaza tu hakusema kwa sababu ya heshima.
The government capitation in our schools. Walimu hawa wanaumia sana, capitation haikuji kwa wakati ule unaofaa. Nafikiri hilo ni jukumu letu kama wabunge tuweze kusukuma kwamba capitation inakuja wakati ule ambao unafaa, ili tuhakikishe kwamba si masomo tu, lakini masomo bora kwa watu wote, kwa watoto wetu. Ya mwisho, watu wamesema maneno mengi sana. Mimi ni mjumbe wa Kanduyi. Nzoia Sugar Company iko hapa Kanduyi. Is the only factory we have. Wamesema mbunge hajasema hii, hajasema hii, hajasema hii. We are in the position of an expectant mother. Na wale mliosoma ile Biblia ilisema watu wawili wanagombania mtoto mmoja. Kuna wale wanagombania Nzoia kujifufua kisiasa. Kuna wale wanagombania Nzoia ili wapate umaarufu. Kuna wale ambao wanapigania Nzoia kwa sababu zote zao wenyewe. Lakini mimi nasema hivi hapa leo kama mbunge wa Kanduyi, Nzoia must be able to work. Na Nzoia kufanya kazi lazima mkulima alipwe pesa zake. Nzoia kufanya kazi lazima wafanyikazi walipwe. Nzoia kufanya kazi lazima ibakie heritage ya watu wa Bungoma. Na mimi nataka kusema hivi, serikali imeamua ya kwamba imechukua njia ya kuhakikisha kwamba hatuwezi endelea kufanya maneno vile tulivyofanya hizo siku zilizopita, kwa sababu ni kazi ngumu sana watu wetu kila siku kuondoka kila siku na bakuli ya kwenda kuomba. Mimi nataka kusema hivi nikiwa mbunge wa Kanduyi, tafadhali watu wetu, tukiongea juu ya maneno ya Nzoia, tufikirie huyo mkulima ambaye alikuwa halipwi pesa. Tufikirie juu ya huyo mfanyikazi ambaye alikuwa halipwi pesa. Na mimi nataka kusema ya kwamba wakulima wa Nzoia, wafanyikazi wa Nzoia walipwe fedha zao, ili tuweze kuhakikisha kwamba hiyo factory inaweza kuendelea kwa ile njia inayofaa. Matatizo ya Nzoia hayatatatuliwa kwa maandamano barabarani. Matatizo ya Nzoia hayatatatuliwa kwa kesi zile ambazo zinakuwa file kule kotini, kwa sababu mimi nimeangalia hizo kesi zote zimekuwa file kotini, hakuna kesi ambayo inasema wakulima na wafanyikazi wa Nzoia waweze kulipwa. Sasa mimi nataka kusimama hapa like the expectant mother who wants Nzoia to work. Wale ambao were crying much more than the bereaved. Tafadhali tutoe siasa out of Nzoia Sugar. We want Nzoia Sugar to work. Nataka kuwaomba tu watu wote, let's think about that farmer. Wewe upandi miwa, lakini wewe ndio unajua zaidi sana maneno ya Nzoia. Wewe hata ukae hapa Bungoma, lakini ndio unajua zaidi maneno ya Nzoia. Tafadhali let us allow Nzoia Sugar iweze kufanya kazi, wakulima wote walipa. Na mimi nataka kuomba serikali, ule muhisani ambaye amepewa ile kandarasi ya kuweza kuendesha Nzoia Sugar, tafadhali, tafadhali isikuwe kama story ya Pan Paper. Lipa wakulima, lipa wafanyikazi, tuone mahali hapa panabadilika kwa manufaa ya watu wetu. Hatutaki kucheza siasa juu ya maneno ya Nzoia. Ya mwisho ni kuwaomba nyinyi watu wetu, mumetupatia nafasi. Give us time to deliver. Give us time to deliver. Rome was not built in a day. The Romans are still there building Rome. Tupatie nafasi tuweze kuweka mikakati. Hakuna mtu yule ambaye huenda kupiga kura ili akuwe kwa upinzani. Hakuna mtu yule huenda kupiga kura ili akuwe kwa upinzani. Sisi tumezoea upinzani, lakini kuna kiongozi ambaye mnajua kabisa ndio mpinzani number one. Saizi yeye ndio yako katika katikati ya serikali na mnaona kile kinaendelea. Mimi nataka kuomba watu wetu, hii timu yote ambayo imekaa hapa, watu wetu, kwa hisani, support the leaders to be able to deliver on the promises which we made.
Mlitupatia kandarasi ya miaka 5, gauges after 5 years. Kama kazi yote ingekuwa inafanya kwa siku moja, then Kenya will be a very developed country because we have been independent 61 years. Katika hii safari, tafadhali tunaomba watu wetu support us the leaders to deliver for our people. Nilisema haikuwa siku yangu, wacha nichukue nafasi hii kwa heshima kuu nimuite ndugu yangu Senator David Wafula Wakoli. Asanteni sana na mbarikiwe.